Bwana Yesu asifiwe. Leo si bure. Kuna lengo na sababu ni kwa nini tuko katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimetoka nyumbani, nimekuja kwa nyumba ya Mungu. Hakuna mtu mwingine nimefuata, nimefuata nani? Yeye. Na lazima anione na afanye jambo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako leo sitoki bure. Mwambie tena leo sitoki bure. Lazima niwe na kakitu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Leo tunataka tukaangalie siri moja ama siri ambayo italeta mafanikio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Siri itakayoleta mafanikio. Wafalme wa Pili 6. Dakika za kuhesabu tunamaliza kazi. 6:15 hadi 17. 15 hadi 17. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 tunaanzia 15, 16 na 17.
Haya, tukasome katika neno la Mungu kutoka Wafalme wa Pili mstari wa 15 mpaka 16. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Endelea. 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi.
Ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Naam, 17.
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo niko na jambo moja nizungumze na wewe, ya kwamba Mungu wa mbinguni kama jinsi alivyomsikia Elisha na Gehazi akafunguka macho na akaona, leo akufungue macho na uone haki yako, hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi alikuwa ameketi hata yuko na wasiwasi, hajui atafanyaje. Kumbe unaweza kuwa umeketi mahali kuna utele, lakini ule ufahamu wa kuona kwamba mahali nilipo kuna utele hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Roho wa Mungu leo atashuka kwa ajili yetu. Atashuka kwa ajili yetu. Na macho yatafunguka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wakati ulifika watu wakatumwa kwa ajili ya Elisha. Asubuhi na mapema Gehazi anatoka nje kuangalia hivi, kuna jeshi kubwa limetumwa kwa ajili yao. Akarudi akamwambia Elisha, anamwambia hapa ilipofikia sasa, tupange pange, maana siku ni leo, hatuna jinsi, wametumwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe aliye na Yesu na ambaye amemkubali Yesu ndani yake hata hana shaka. Wakati Gehazi anaendelea kulalamika na kushtuka na kuwa na wasiwasi, Elisha anamwambia tulia, usiwe na wasiwasi, maana wale ambao wako upande wetu ni wengi kuliko wale uliowaona. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Lakini kwa nini alikuwa na wasiwasi? Kwa sababu hakuwa na ufahamu ama hakuwa anaelewa, hakuwa akiona lile ambalo lilikuwa linaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elisha hakuwa mchoyo. Akasema ili wasiwasi uondoke na afunguke macho na apate kuona lile lililomwambia ya kwamba ni la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Maana ufahamu wake ulikuwa haujapatikana, alikuwa hajapata ufahamu ya kwamba yuko mahali pasawa, ya kwamba yuko na mtu sahihi, ya kwamba hajapoteza na hataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa niko nawe hapa naongea na wewe, lakini ukawa ndani yako uko na wasiwasi, hata hujui kwamba hapa uko mahali sahihi na uko na mtu sahihi ambaye atatumika kwa ajili yako akafunguke. Leo ukawa umeketi lakini wasiwasi nao. Niliambiwa nikienda huko nitafunguka, mbona hata leo? Niliambiwa nikienda huko nitabarikiwa, mbona hata leo? Lakini nakwambia leo ndio utajua ya kwamba tunaye Mungu anayebariki katika madhabahu. Leo ndio utajua ya kwamba tunaye Mungu anayefungua katika hii madhabahu. Leo ndio utaiona nguvu ya hii madhabahu ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Unaweza kuwa kwa boma umeketi, kuna kitu ya thamani lakini macho hayajafunguka. Ukajua kwamba hapa niko na kitu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Yaani hivi nikikuangalia na kuona mtu wa thamani, lakini wewe mwenyewe unajionaje? Muulize jirani yako, unajiona vipi? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Yaani unaweza shangaa hapo ulipoketi, umeketi na mtu ambaye ni tajiri wa ile boma lao. Lakini kitu ambacho kinahitajika ni macho yafunguke, aone kile anachostahili kufanya na Mungu afungue njia kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Gehazi yuko na mtu ambaye yuko na utele, lakini wasiwasi nao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko na mtumishi sahihi, mtumishi wa Mungu ambaye akisimama kwa ajili yako mbingu zinasikia, lakini wasiwasi nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ninakwambia na ujasiri wote ya kwamba madhabahu ya Kisima cha Uzima itafanya kazi kwa ajili yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ameponya kansa. Huyu Mungu ameponya ukimwi, ameponya kila aina ya ugonjwa. Lakini leo ashinde na kukufungua macho na kukuonyesha mahali unapostahili kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Leo kwa jina la Yesu mbingu zifunguke, network ya Mungu ikuelekeze mahali kuna haki zako kwa jina la Yesu. Mahali kuna haki zako mbingu zifunguke. Mahali kuna utajiri wako mbingu zifunguke. Unaweza kuwa unang'ang'ana mahali unatafuta kazi, lakini Mungu wa mbinguni kile alichopanga ya kwamba kikakutajirisha na kukubariki, hicho hicho ndicho kuonyesha leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Elisha akasema, Mungu wa mbinguni mfungue macho huyo. Asifiwe Yesu. Leo utafunguliwa macho. Leo macho yatafunguka na utakwenda mahali kwa sawa, hakuna kuzunguka tena. Akikwambia njia ni hiyo njia. Kuanzia leo hata kudanganya. Akikwambia hii kazi yako, na hata kama kuna nafasi yako kuna mtu ameiteka, lakini Mungu wa mbinguni atasimama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Funga macho. Nifungie macho yako. E Mungu wa mbinguni, uliyemsikia Elisha na ukaachilia nguvu ya kipekee hadi mtumishi wake akapata kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Mchana wa leo nasimama katika zamu, jinsi ulivyoachilia uwezo wa Roho Mtakatifu na akafungua macho Gehazi. Kuanzia sasa huo uwezo ukashuke kwa kila mmoja. Hiyo nguvu ya Roho Mungu ishuke saa hii kwa jina la Yesu, iwafungue macho, iwafungue macho. Jinsi Gehazi alipopata kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho, wafunguke kuanzia sasa, wapate kuona ni nini ambacho kinastahili kufanyika kwa ajili yao wakabarikiwe, ni nini ambacho kinastahili kufanyika kwa ajili yao wakafunguke. Kwa jina la Yesu, naachilia uwezo wa Roho wa Mungu, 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 naachilia uwezo wa Roho wa Mungu. Network ya Mungu ikuelekeze, ikupeleke, ikuonyeshe kile kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu aliye hai, nimeomba na imetimia.
Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Siri iliyofanyika ilikuwa ni nguvu ya Roho wa Mungu ikashuka, ikaja ikamtoa ule utando, ikaja ikamwondoa kile kizuizi, ikaja ikaondoa kile kitambaa ambacho kilikuwa kimemfunga Gehazi mpaka haoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamka kwa jina la Yesu, nguvu ya Roho wa Mungu iliyoshuka ikakufungua macho, ishuke kwa biashara yako kwa jina la Yesu. Ifungue njia kwa ajili ya biashara yako. Nguvu ya Roho wa Mungu iliyoshuka ikamfungua macho Gehazi, ishuke kwa afya yako kwa jina la Yesu. Ipambane na afya yako, ifungue njia ya afya yako, kila kiungo kikarudi sawa. Mahali shetani amezunguka anasema hutapona, nguvu ya Roho wa Mungu ishuke, ikufungue macho, iachilie tiba kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza simama akasema kwamba hapa nimeteka ni kwangu, lakini kumbe mbele yake kulikuwa na Roho wa Mungu, alikuwa kitambo ashafika, anamwambia hapa si kwako, niko wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ambayo ni yako itabaki kuwa yako, hakuna mtu ataichukua kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako kuanzia leo usiogope. Mwambie tena usiogope. Mwambie tena kwa ujasiri, acha uoga. Bwana Yesu asifiwe. Eti mtaa huo haingiliki. Nani alisema? Kunaye Roho wa Mungu anayefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Waliokupangia mabaya watajua kuna Yesu anayetetea watu wake. Waliokupangia mauti watajua kuna Yesu anayetetea watu wake. Wakati wanaporusha silaha, Roho wa Mungu apite mbele yao, atete nao, apambane nao na kuwaangamiza kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Siri ambayo ilikuwako. Bwana Yesu asifiwe. Siri ambayo ilifanyike ili kutimiza lile ambalo Roho wa Mungu amepanga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna swali najiuliza, kama huyu Mungu naweza muita akashuka na akaponya hapo kwa hapo, baada ya maombi ya mtu akamuuliza akasema kwamba mimi hapa nimefanya nini? Nimefunguka. Kukawa na ishara, maana jinsi ulivyomwona akiingia na jinsi alivyo sasa ni tofauti. Ni kweli kuna ishara nzuri ya kwamba amefunguka. Leo hii kwa nini ashindwe kushuka kwa ajili yangu na niambie mwanangu, baraka zako ziko pale? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ashindwe kushuka anifungue macho na niambie kazi yako niliyokupangia ni hii? Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwe ninamuita kwa ajili ya uponyaji, lakini nishindwe kumuita kwa ajili ya kunibariki. Niwe ninamuita kwa ajili ya kutetea, lakini nishindwe kumuita kwa ajili ya kunitajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Yule Mungu aliyehusika kwa ajili ya kuponya yale magonjwa sugu, yule Mungu aliyehusika kwa ajili ya kufungua wale waliokuwa wamefungwa, yeye atashuka leo kwa ajili yetu na atupeleke mahali baraka zetu zilipo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako leo ni ya lazima. Mwambie tena leo ni ya lazima. Lazima tupeleke mahali kuna haki zetu, tutajirike na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nipeleke mahali kuna haki yangu nikachukue. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mwambie jirani yako nimechoka. Maisha haya nataka yabadilike leo. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako miwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo tushamaliza. Ilikuwa leo ni kufunguliwa macho. Kuna mambo mengi. Nataka saa hii dakika 10 tuingie katika maombi. Funga macho yako. Sikiza kile nasema. Funga macho yako.
Gehazi alikuwa na kasoro moja, alikuwa bado hajakubali kuingia katika ulimwengu wa roho na kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Udhaifu huo nauondoa kwako kwa jina la Yesu. Saa hii nakupa nguvu, jinsi ambavyo Roho wa Mungu alishuka na akambeba Gehazi na akampeleka katika ulimwengu wa roho, hivyo ndivyo akubebe na kulazimisha kuingia katika ulimwengu wa roho. Unaingia katika ulimwengu wa roho, unaingia katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu akubebe, Roho wa Mungu akubebe, Roho wa Mungu akubebe, Roho wa Mungu akubebe kwa jina la Yesu, akuonyeshe hazina zako za siri. Nitoa kando hiyo inakuonyesha mali zako zote za sirini, hazina zako zote za sirini, haki zako zote. Ni kina nani amezuia? Nguvu ya Roho wa Mungu ishuke, nguvu ya Roho wa Mungu ishuke. Wale waliozuia, wale waliozuia, wale waliozuia, hilo jeshi lililoshuka kwa ajili ya kumtetea Elisha lishuke kwa ajili yako likutetee. Ni kina nani wamezuia? Nakupa silaha kwa jina la Yesu. Nakupa silaha kwa jina la Yesu. Nakupa silaha kwa jina la Yesu. Nani amezuia? Nguvu ya Roho wa Mungu ikutetee, ipambane kwa ajili yako, ikupe haki yako kwa jina la Yesu. Haki yako chukua, haki yako chukua, haki yako chukua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na watu wale.